Imetosha kuketi katika ule mlima.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akasema imetosha wewe kuketi mahali pale.
Katika jina la Yesu.
Imetosha kulia kile kilio. Imetosha kukaa na huzuni.
Amina.
Imetosha kukaa kujiomboleza.
Katika jina la Yesu.
Na Bwana akasema angalieni mbele yenu, kuna nchi ambayo mnaenda kuimiliki.
Yes.
Na kitambo ufikie hiyo nchi, kuna mambo unaenda kupitia.
Amen.
Kuna nchi tofauti tofauti unaenda kupitia. Kuna machukua katika ile barabara. Kuna vikwazo ndani ya hiyo barabara ili ufike katika ile nchi. Bwana asifiwe.
Amina. Amen.
Ukuta wa Yeriko umebomolewa.
Ukuta wa Yeriko umebomolewa.
Ukuta wa Yeriko umebomolewa.
Ukuta wa Yeriko umebomolewa.
Uchawi wa Yeriko umebomolewa.
Ukuta wa Yeriko umebomolewa.
Na najua ya kwamba katika kila jambo Bwana huwa na sababu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na hata kwa siku ya leo, wewe ambaye umeingia, umeacha kazi yako kwa ajili ya kuja kusikia neno la Mungu, si Bwana akutende wema unapotoka mahali hapa.
Amen.
Majina yangu ni Elizabeth Wanyonyi. Kristo ni Bwana katika mji wa Nimetoka kule Chwele, watu ni wazima. Nashukuru Apostle kwa ajili ya ukaribu wake na kwa ajili ya upendo wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi si mwema sababu siku ya leo nitangaze neno, lakini kwa kila wakati tunajua kwamba Bwana ni mweza yote. Bwana asifiwe.
Amen.
Sitampeleka mengi, tutaendelea kujuana, tutaendelea kukua pamoja, lakini wacha tuingie kwa neno. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka tujifunze leo katika neno la kitabu cha Kutoka 33.
Biblia inasema Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu akasema, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha sasa. Geukeni mshike safari yenu mwende nchi ya milima ya Waamori na mahali pote palipo karibu karibu ya hapo, katika hiyo Araba na nchi ya vilima vilima, na huko Shefela na Negebu na pwani, nchi ya Wakanaani na Lebanoni, mpaka mto huo mkubwa, mto Frati. 8. Angalieni, nimewawekea nchi mbele yenu, ingieni mkaimiliki nchi Bwana aliyowapia baba zenu Ibrahimu na Isaka na Yakobo, kwamba atawapa na uzao wao baada yao. 9. Nami wakati ule niliwaambia nikasema, siwezi mimi mwenyewe kuwachukua peke yangu. 10. Bwana
Fika hapo 9. Amen. Barikiwe sana. Bwana abariki andiko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tunajifunza kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 1:6, ambapo walikuweko watumishi wa Mungu kama sisi pamoja na kiongozi wao aitwao Musa. Bwana asifiwe, ambayo ni apostle wetu.
Amen.
Bwana apewe sifa. Na ikawa hao wana wa Israeli pamoja na mtumishi wa Mungu alikuwa umeketi mahali fulani. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama wewe leo umeketi katika mji wako, haleluya.
Amen.
Na ndani ya huo mji wako kuna mambo unaweza kuwa unapitia. Bwana asifiwe. Kuna mambo mazito makubwa unayapitia, haleluya.
Amen.
Lakini Bwana akawa ananena na Musa ya kwamba ambia wana wa Israeli, Bwana asifiwe, ya kwamba imetosha kuketi katika huo mlima, haleluya.
Amen. Amen.
Na hata leo nataka nikwambie, sijui katika hiyo mji wako unayoishi ni maneno magani unapitia, ni mambo mazito aina gani unapitia. Kuna mengine huenda unalia nayo ndani mwako, ukisema ukuje unene hapa, unaona kila wakati ninayanena, kila wakati imechosha watu wa Mungu, kila wakati nimechosha mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kupeleka haya maneno. Lakini unapoketi ndani ya nyumba yako, kuna kitu kinakukula, kuna mambo yanakuuma, unahisi uchungu, unasema hata huenda mimi Mungu hanijui. Lakini Mungu akanena na wana wa Israeli akawaambia ya kwamba yametosha kuketi katika ule mlima.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akasema imetosha wewe kuketi mahali pale.
Katika jina la Yesu.
Imetosha kulia kile kilio. Imetosha kukaa na huzuni.
Amina.
Imetosha kukaa kujiomboleza.
Katika jina la Yesu.
Na Bwana akasema angalieni mbele yenu, kuna nchi ambayo mnaenda kuimiliki.
Yes.
Na kitambo ufikie hiyo nchi, Kuna mambo unaenda kupitia, kuna nchi tofauti tofauti unaenda kupitia, kuna machukua katika ile barabara, kuna vikwazo ndani ya hiyo barabara ili ufike katika ile nchi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina. Amen.
Nataka niseme tumebaki na muda kidogo ili tuingie katika mwaka wa 2025. Bwana asifiwe.
Yes.
Katika huu mwaka wa 2024 ni mambo mangapi umepita? Ni vilio vipi umepitia? Ni uchungu gani umepitia? Zimebaki masiku, lakini je, unaenda na ule uzito, unaenda na ule huzuni ambao uko nao, unaenda tu na ule ushuhuda unashuhudianga, ama 2025 Bwana anaenda kubadilisha wimbo. Bwana asifiwe.
Amen.
Usikwame katika hiyo machungu, usikwame katika hiyo nchi ya vilio, maana Mungu alisema kuna nchi mnaenda kupita, kuna maji mengi mnaenda kupita, lakini msikwame mahali pale.
Amen. Katika jina la Yesu.
Angalieni mbele zenu, kuna muji, yani kuna nchi ya baraka, nchi ya ahadi ambayo iko mbele yenu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana Bwana amesema mahali pale ulikuwa ukilia, mahali pale ulikuwa ukiketi, yeye anasema yametosha.
Amen.
Sijui huu mwaka umejiandaaje na Mungu, sijui umejiandaaje katika wokovu wako, lakini Bwana anakuhurumia. Bwana ananena na mtumishi wake ya kwamba ambieni watu wangu yametosha. Na ndiposa tufike katika ule mwaka. Najua imebaki siku. Leo umetoka hapa, umewekewa mkono, unafika hapo, unakutana na changamoto, utabaki katika hilo changamoto. Bwana anasema angalia mbele yako, kuna mji wa ahadi, mji ambaye aliapia kina baba zetu, aliweza kuahidi kina Ibrahimu, huenda wa kuingia, lakini leo Baba anasema ingieni ndani ya ule mji, mji wa uzima, mji wa raha, mji wa matunda, mji ambao hauna huzuni.
Ah, amen. Katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Utaingia ama utakwama?
Katika jina nitaingia kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Utaingia ama utakwama? Bwana Yesu apewe sifa.
Nitaingia kwa jina la Yesu. Amen.
Hizi vikwazo hazikufanye sisiweze kukufanya uzuiliwe barabarani, lakini tazama mbele yako.
Amen.
Kuna mema Bwana anakuhitajia.
Amina.
Kuna mazuri Mungu anakuandalia.
Yes.
Kuna baraka Bwana anakuandalia.
Amen.
Kuna wengi tunahitaji tuinuliwe zaidi.
Yes.
Unahitaji uwe mwimbaji, uwe muombezi, utende kazi ya Bwana, lakini angalia mbele yako.
Amina. Amen. Amen.
Usiangalie yale madogo madogo ambayo unayaona leo.
Amina. Yes.
Bwana akasema yametosha.
Amen.
Huo ushuhuda wa kila siku wa kila siku. Ese khakhola ndiena nanu khanyalile kano papa wela khaloma ali kanyalile.
Amen.
Hebu tazama mji wa ahadi uko mbele yako. Na hakuna mazuri inakujanga rahisi. Hakuna mema inakujanga katika matunda, mkate na Blue Band. Lazima ujitume. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima ujikane mambo fulani. Lazima usimame ndiposa tuingie katika huo mji.
Amen.
So Bwana anasema kulia kule ulikuwa unalia mwaka huu, ebu Bwana anasema imetosha.
Amina.
Sijui kama wewe unataka uendelee na kule kulia, unataka uendelee na kule kukwama, lakini Baba anasema yametosha.
Amina.
Angalia mbele yako kuna mji mzuri.
Mji wa ahadi.
Ebu tuachane na haya.
Amina.
Ebu tuachane na haya na tuingie katika ule mji wa ahadi.
Katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha tumalizie katika kile kitabu cha Kutoka 33.
Na Musa,
Kutoka 33:14.
uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. 15. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukie kutoka hapa. 16. Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. 17.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado mtumishi wa Mungu akawa anauliza Mungu, Mungu, nitajuaje umeenda pamoja na mimi? Na hilo ni swali na wewe pia nataka ujiulize. Maana Musa akamwambia Bwana Mungu, najua kuna nchi ya ahadi mbele zangu, lakini huenda nisifikie hiyo nchi ya ahadi kama utaniacha niende peke yangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na akasema Mungu, uso wako usipoenda pamoja na mimi, heri nikwame kule niliko. Haleluya.
Amen.
Maana huenda huo uso ni kibali, huo uso ni kila kitu. Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini kama utamuacha Mungu hautaenda katika hiyo nchi ya ahadi.
Musa akamwambia Mungu, Mungu, uso wako usipoenda na mimi, pengine haya yote sitayaweza, hizi vilio mimi sitaweza kama utaniacha peke yangu. Heri nife pale mahali niliko. Musa akamwomba Bwana, naomba rehema zako ziende na mimi, nami nitakupa furaha yangu. Bwana asifiwe. Huwa naamini katika wokovu huwa tunataka ushuhuda, maana ushuhuda utakusimamisha. Najua huo mwaka wa 2025 kuna mambo unahitaji Bwana akutende. Ukisimama hapa hiyo tarehe 1 useme mwaka uliopita, na leo hii nimemuona Bwana amenitendea. Maana wewe ushuhuda utakusimamisha na hata mimi utanisimamisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini usipokuwa na ushuhuda katika huduma, usipokuwa na ushuhuda katika wokovu, haleluya.
Amen.
Wengine wakana baloma habari wakati we ushuhuda. Lakini wakati Bwana ataenda na wewe, utajijengea ushuhuda. Utakuwa unakaa chini ukishika huyu Mungu katika mkononi mwako, ukisema kweli Bwana, kama ungelikuwa wewe. Kuna wakati mmoja Mungu, kama ingelikuwa neema yako, mimi singelifika mahali nimefika. Maana Bwana amekujengea ushuhuda katika maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
So tunataka tuingie katika nchi ya ahadi ambayo Bwana amesema.
Yes.
Lakini je, utaenda na uso wa Bwana?
Ambatana nao.
Haleluya.
Amen.
Je, hebu jiulize ndani mwako, nitaenda na uso wa Bwana? Maana huo uso wa Bwana utafanya nami nifurahi juu ya Mungu.
Yes.
Nitaachilia furaha yangu kwa Bwana, maana nimeambatana na uso wa Bwana. Bwana atakupa neema katika huo mwaka ili ufuke uingie katika nchi ya ahadi. Na utafanya aje ili uende na neema hii ya Mungu? Uende na uso wa Bwana, uende na hiyo kibali cha Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Mapito ni mengi. Mwenye haki wa Mungu katika kitabu cha sijui na kuanga Zaburi ya Mungu. Mambo ni mengi unaweza pitia, lakini Mungu naye hukusimamisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Usianguke pale mahali ulipo.
Katika jina la Yesu.
Simama tena uingie katika ile nchi ya ahadi. Bwana asifiwe.
Amen.
Simama tena uingie katika hiyo nchi ya ahadi. Katika huu muda mdogo umefika, yani umeweza kubaki. Najua shetani naye anainuka na mambo yake, anainuka na vikwazo vyake vingi, lakini hebu jaribu mshinde yule shetani na umwambie Bwana, mkwamilie Baba, nataka niende na uso wako.
Amina.
Nataka niende na kibali chako.
Amen.
Maana peke yangu sitaweza.
Amen.
Katika huu mlima sitaweza.
Amen.
Nataka nifuge na wewe.
Amen.
Mji wangu unakuhitaji.
Amen.
Watoto wangu wanakuhitaji.
Katika jina la Amen.
Kazi yangu inakuhitaji. Ninayo maono makubwa.
Amen.
Bila neema zako, bila uso wako Bwana, mimi sitaweza.
Katika jina la Yesu.
Kama utasema utaweza kwa mkono wako, nitaweza tu mimi peke yangu sitaweza. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajitanganya peke yako utaweza, lakini ni Bwana akutie nguvu, ni Bwana akutangulie, ni uso wa Bwana ukuelekeze mbele zako. Bwana asifiwe, ili tufuke ile ng'ambo ingine.
Amen. Katika jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Nataka tu nimalizie nikisema ya kwamba Bwana akanena na sisi akasema yametosha.
Amen.
Katika huo mlima tunalia, katika ile mambo mazito tunapitia, Baba Mungu anasema yametosha.
Amen.
Na kuna mambo mengi unaenda kupitia, hata kama siku mbili siku moja imebaki, lakini usikwamilie mahali pale.
Amen.
Tazama mbele yako, anakuhitaji mazuri, anakuhitaji uingie katika mji wa ahadi ambayo hutaona zile vilio, ambayo hutalia tena.
Amen. Amina. Amen.
Bwana atakuinua katika huduma, utainuliwa, maana umepita haya mapito, umeingia katika ile nchi ya ahadi.
Amina. Amen. Amen. Asante Bwana.
Na muingie na Baba, muingie na neema, muingie na kibali katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Bwana wa amani amubariki.
Amina. Heri wa mtumaini.